Karibu ndugu mtazamaji tena katika vipindi vyetu vya mfululizo vya majira haya ya maombi. Majira haya ya mwezi wa kwanza na katika mwaka huu wa 2023 tumeyabeba au tumeyachukua kama majira ya maombi. Takribani mwezi huu mzima watu wapo kwenye maombi tukiombea mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni msimu wa kufunga na kuomba. Tumejipa nidhamu binafsi. Kuomba na kufunga ni kujipa nidhamu binafsi. Kwa hiyo tumejipa nidhamu kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu at least kwa muda wa siku 40. Na kama ninavyoendelea kusisitiza kwenye vipindi vyangu vyote vinavyopita, usistuke sana na usichukulie sana kiroho hii siku 40. Lakini madhumuni hasa sio siku 40, lakini madhumuni hasa ni kuwa na kipindi cha kujiadabisha katika kutafuta uso wa Mungu. Kwa sababu tunagundua maisha yetu chini ya jua ni vita, na tuna vita katika ulimwengu wa roho na tuna vita katika ulimwengu wa nyama. Usipuuzie sana. Na mambo ya maombi, ingawaje watu wengi hawafahamu, lakini ujue maombi ndiyo msingi wa maisha ya watakatifu chini ya jua. Lakini sio msingi wa maisha tu ya watakatifu chini ya jua. Maombi ni msingi wa hii dunia unayoiona. Watu tunaishi kwa maombi. Kuna watu hawaombi, lakini wanaishi kwa maombi ya watu wanaoomba. Kwa hiyo hata huu ulimwengu mpaka dakika hii uko hivi jinsi ulivyo, kwa sababu bado Mungu amejisazia watu wako milimani wanaomba, wako wanaomba. Ninapozungumza milimani sio physical mountain, lakini wapo kwenye vyumba vya ndani vya maombi. Kuna watu wanaombea Tanzania, kuna watu wanaombea Afrika, kuna watu wanaombea familia zao na vitu vya aina mbalimbali. Na maombi yamekuwa na matokeo makubwa katika maisha yetu kuliko teknolojia nyingine ya aina yoyote ile unayoifahamu wewe. Kwa hiyo ninaomba wewe unayenifuatilia usikate tamaa. Kuomba ni muhimu sana, na hasa kwetu sisi ambao tumeokoka, tunamjua Mungu, usiache kuomba, kwa sababu ni maombi haya pia yanawaokoa hata wengine ambao bado hawajamjua Mungu. Kuna wengi tumeokolewa kwenye maisha yetu, lakini ni maombi ya wazazi wetu, ni maombi ya marafiki zetu, ni maombi ya ndugu zetu makanisani na vitu vya aina mbalimbali. Usione vyaelea vimeundwa. Leo ni siku yetu ya 4 na tunaendelea kwenye mfululizo wa maombi yetu ya siku 40, na tunamuona Mungu karibu kila siku. Hata sasa ninapozungumza na wewe, tumetoka kwenye maombi mazuri na tumemuona Bwana Yesu akitenda. Hivyo jioni ya leo au usiku wa leo, ninalo tena neno lingine la kushare pamoja na wewe katika siku yetu ya 4. Tumeombea nini? Au na wewe pia unapaswa kufahamu nini ambacho leo siku ya 4 tumekibeba. Maana yake na wewe utachukua kuwa sehemu ya ombi lako. Mimi hapa natumia muda mfupi sana kuongea na wewe, lakini ukilielewa ili somo au ukielewa ili ombi ambalo tumekuwa nalo siku ya leo, na wewe unalibeba, linakuwa la kwako. Unaweza kuomba kwa masaa mengine mawili, unaweza kuomba kwa dakika chache, kwa kadri Mungu atakavyokujalia. Lakini maadamu tunaandamana pamoja kwenye mfululizo wa maombi haya, basi siku ya leo pia una haki ya kujua kwamba tumeombea nini na ili uweze kuomba pamoja na sisi. Tulikuwa na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 13. Na tunaunganisha maombi yetu kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya 4. Kumbuka msingi wetu umesimama kwenye mambo ya imani. Sasa Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Anasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Maelezo yote ya mstari huu au ya eneo hili yanaweza siwe shida sana, lakini kuna kitu kinanishangaza. Hii ni taarifa Yesu anamfunulia Yohana katika kile kisiwa cha Patmo. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu. Lakini alikuwa anampa maelekezo na kuandika barua kwa makanisa 7 katika kitabu cha Ufunuo. Na moja kati ya kanisa lilokuwa linaandikiwa hapa, liliandikiwa ujumbe huu kwamba nafahamu mahali ulipo. Lakini leo huu ujumbe na uhamisha kutoka kwenye ile kanisa, unakuja kwako, unakuja kwangu, unakuja kwenye familia zetu, unakuja kwenye geographical location zetu. Maana kila mtu kuna physical location, kuna mahali ambako tunapatikana. Na leo nataka nizungumzie kitu kimoja kinaitwa territorial spirit, au kuna roho ambazo huwa zina control himaya fulani, zina control eneo fulani la kimwili kabisa. Yaani kama ni mkoa, kuna roho fulani huwa inatawala huo mkoa. Mimi ni mchungaji naongea na wewe, natokea mkoa wa Kigoma. Kuna roho Mtu yoyote akitoka mkoa wa aina yoyote akija hapa Kigoma, kuna kitu atakihisi sio cha kawaida sawa sawa na mkoa kule aliyotokea. Kuna mambo ambayo au kuna spirit ambazo huwa zina overrule, zinatawala, zina dominate mkoa fulani. Lakini ukiachana na masuala ya mkoa, kuna maeneo tofauti tofauti ya kijiografia, kwamba kuna watu wa kijiji fulani au kuna watu wa kabila fulani au kuna watu wa utamaduni fulani. Utagundua kwamba kuna aina fulani ya roho huwa inatawala eneo lile. Hata ufurukute vipi, wengi huwa lazima wafanane na hiyo tabia ya eneo hilo. Kuna watu wengi sana wameshindwa kujinasua kwenye tabia za maukoo yao. Kuna watu wengi wameshindwa kujinasua kwenye tabia za makabila yao. Unakuta kabisa kabila lina dominate mpaka maisha ya mtu. Yaani maisha ya mtu matokeo yake ni kutokana na aina ya kabila lililotokea. Ukiona unaishi kwenye level la kabila yako bado hujakombolewa, mtumishi wa Mungu. Au wewe unanisikiliza. Ukiona bado unaishi kutokana na utamaduni wa kule ulikozaliwa, bado kuna viwango ambavyo Mungu humweka mtu huru ili kuenjoy makusudi ya Mungu. Na kumbuka, msingi wetu ni imani. Haya yote yanawezekana endapo uta-apply imani katika maisha yako na maombi yanayoambatana na imani, kama jinsi ambavyo umekuwa ukinifuatilia kuanzia kwenye video yetu ya kwanza, kwamba imani inayopendeza moyo wa Mungu, yote yanawezekana kwake yeye aminie. Unaweza ukavuka kiwango kimoja cha maisha kuingia kiwango kingine cha maisha kwa imani, kwa sababu tumegundua kwamba imani ni teknolojia ambayo inaweza ikakuvusha hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Sasa kwenye ile andiko unashangaa Yesu mwenyewe anatoa ushuhuda juu ya eneo hili ambalo hawa watumishi wanapatikana. Anasema hivi, najua mahali unapokaa, hapo unapokaa ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Nataka nizungumze na baadhi ya watu ambao mnafuatilia. Kuna baadhi ya maisha ambayo yanaendelea kujitokeza mara kwa mara, matukio yanaendelea kujitokeza mara kwa mara, yaani mpaka utafikiria, utahisi kwamba ninahisi kiti cha shetani kipo kwenye familia yetu, maana kila ukijaribu hiki hakiendi kama kinavyotakiwa. Dalili mojawapo ya kwamba kuna himaya, kuna roho ya himaya au ya utawala katika familia au katika ukoo ni matukio yanayotokea kwa kujirudia, aidha kwako binafsi au kwenye familia. Unashangaa jambo hili lilimtokea mtu fulani na pia linakutokea wewe. Limetokea kwa kaka, limetokea kwa mdogo mtu, limetokea kwa shangazi mtu, limetokea kwa mjomba mtu. Matukio yanayofanana yasiyokuwa ya kawaida yanaandamana kwenye familia moja. Ujue hapo ukaapo, piga ua, kuna kiti cha shetani. Na namna pekee ya kukipindua hicho kiti cha shetani ni imani inayoambatana na uwepo wa Mungu, kwa maana ya kumwamini Mungu huku ukiupendeza moyo wake. Kwa ufupi sana tumeombea mambo mengi, lakini nataka niombe na baadhi ya watu ambao kimsingi mambo kadhaa yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Kila ukijaribu, kama ni biashara, yani baada ya miezi mitatu ngoma chini. Ukijaribu mahusiano, baada ya miezi 6 mchumba wa kwanza anakuja anaondoka, mchumba wa pili anakuja anaondoka, mchumba wa tatu anakuja anaondoka. Anasema najua hapo ukaapo. Ingawaje wewe ni mwaminifu, ingawaje wewe ni shahidi wa Mungu, Biblia inasema kwamba nafahamu hapo unapokaa kuna kiti cha enzi cha shetani, hapo akaapo shetani. Kuna baadhi ya mazingira tunayakaa na shetani mzima mzima yuko mahali hapo. Kuna baadhi ya mafamilia shetani mzima mzima yuko pale. Hata watu wakiolewa kwenye hiyo familia, basi ujue mafanikio yao ndio yameishia hapo. Yaani ukiolewa na binti au ukiolewa na kijana yoyote kutoka kwenye hiyo familia, basi hata kama ulikuwa umefanikiwa kiwango gani, unashangaa kwamba mafanikio yote yanapurukutuka mahali hapo. Kuna mtu unaingia naye kwenye mahusiano, aidha ya kindoa au mahusiano ya kibiashara au mahusiano ya kitaaluma au vitu fulani, lakini unashangaa baada tu ya kuhusiana naye mambo yako yote yanavurugika. Uwe na uhakika kuna mahali shetani huwa anakaaga, ingawaje anamjibu Mungu kwamba huwa anazunguka zunguka. Kwa hiyo akizunguka zunguka huwa anatafuta mahali gani pa kula pozi. Kuna baadhi ya mafamilia shetani amekula pozi. Mwaka wa 2023 hakikisha kwamba haumpi nafasi ibilisi kwenye familia yako, haumpi nafasi ibilisi kwenye biashara yako, haumpi nafasi ibilisi kwenye ndoa yako. Kama bado uko shule, kwenye taaluma yako, usimpe nafasi ibilisi, kwa sababu anaitafuta kwa udi na uvumba. Akiipata anaweka kiti chake cha enzi, na matokeo yake ni mambo yanayotokea ghafla, mara kwa mara, yanajirudia jirudia. Mwaka 2023 ni mwaka ambao tunaweza tukamwamini Mungu ili mambo mabaya yasitokee kwenye maisha yetu na Yasijirudie rudie. Naomba niombe na wewe kwa dakika chache. Tunaendelea kumwamini Mungu. Tunazo siku 40. Bado kuna mambo mengi ya kuendelea kuombea, lakini imani yetu ni kwamba baada ya siku hizi uko ushuhuda utakaoambatana na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye anaendelea kufuatilia vipindi vyetu kwa utukufu wa jina lako. Baba, kuna mahali ambako shetani huenda na kujenga boma lake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila boma aliyolijenga shetani kupitia maisha ya binti huyu, kupitia maisha ya mama huyu, kupitia maisha ya kijana, kupitia maisha ya baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo, kuna maboma, kuna ngao anazitengeneza, ngome anatengeneza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa imani, e Bwana, tunakipindua kiti cha shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu kuna kitu utafanya kupitia maombi haya, e Bwana, na naamini kwamba mtazamaji huyu anaamini pamoja na sisi, na kwa utukufu wa jina lako e Bwana utajitukuza na utajionyesha kuwa wewe ni mwenye nguvu. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen.